Kwa mambo mengi tunayofanya sasa hivi au kipindi hiki, tumeanzisha kampeni maalum kama mnavyoona hapa kwenye wall banner, kampeni ambayo inalenga kutokomeza ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono maeneo ya kazi. Na tunasema mwanamke simama, paza sauti, chukua hatua kutokomeza ukatili wa nini? Tuirudie pamoja. Pengine iko hapa. Mwanamke simama, paza sauti, chukua hatua kutokomeza ukatili wa kijinsia maeneo ya kazi. Hii ni kampeni maalum ambayo tunaona kwa vyovyote vile kwenye nchi yetu tatizo hili lipo la masuala ya ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono, na tunapozungumza sasa hivi tumemaliza kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia nchi nzima, tukiwa tumeungana na mataifa mengine.
Kwanza itambulike kwamba Door of Hope ni kati ya watetezi wa haki za binadamu, na vile vile Door of Hope ni watetezi wa watetezi wa haki za binadamu. Nikisema watetezi wa watetezi wa haki za binadamu namaanisha kwamba kwa mfano sisi Door of Hope tumesema ni watetezi, lakini kuna vitu ambavyo vinaweza zikatokea katika shirika letu ambavyo vina unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia na rushwa ya ngono. Mimi labda naweza nisimwambie bosi wangu wowote, lakini pia sisi tunashughulikia hizo haki za binadamu, lakini pale ofisini siwezi nikalizungumza hilo. Nitatafuta mtetezi mwingine ambaye anashughulikia hizo haki ili aweze kunisaidia hili jambo.
Tuende kwenye hii rushwa ya ngono, tuseme sehemu za kazi, unakuta labda HR au hata hawa mama tu wa mitaani, tutolee kwenye mama mitaani, ni mfanyabiashara anapika labda maandazi, lakini je, kufika pale getini Dangote kuingia ni kazi, si ndio? Lakini akienda pale ameshatembea na HR, anamruhusu aingie, anaenda dakika 5 anauza maandazi yake ya shilingi 10,000. Hivi jamani, atakuja kulalamika kwenu kama nafanywa na nini na rushwa ngono? Kwa hiyo hivi vitu vipo.
Lakini watoto wale wanapata ukatili huo, na wengine wanaenda wakajenga mazoea, wakaona ile kitu ni kwao ni kawaida. Darasa la 5 ana boyfriend. Ana boyfriend. Ukimuuza boyfriend sio mtoto mwenzie mwingine kabisa, ni mtu mzima, mtu mzima kabisa, mbaba na haki zake timamu. Unameendea darasa la 5, la 6, umewakosa huko, wamejazana huko la vida si wapi huko. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazito watoto hawa wanapata. Kwa hiyo Door of Hope, njoeni mashuleni. Taasisi hizi huku njoeni mashuleni, kanao watoto. Wakati mwingine hata msipotutaka sisi, kaeni nao wenyewe, watawaambia mambo mengi.
Vile vile muda mwingine sisi wanafunzi kama wanafunzi tunaweza tukatoa malalamiko yetu kwa watu ambao wanatuzunguka au ambao tunahisi ni msaada kwetu, lakini muda mwingine yani kunakuwa hakuna ufuatiliaji, afu tunakuja yani tunakuwa kama tunasusiwa, hali ambayo inakuwa inatuvunja moyo kupeleka malalamiko yetu kwa wakati mwingine. Kwa hiyo nyinyi, yani niseme wakubwa wetu kama wakubwa wetu au walimu au walezi wetu au taasisi ambazo zinashughulika na haya mambo, muwe mnatoa support kwetu sisi, manake tunaweza tukaripoti lakini hakuna ufuatiliaji, kunakuwa na sababu gani ya kutoa taarifa? Kwa hiyo nyinyi kama nyinyi mnatakiwa muwe karibu na sisi na pia mtupatie support yale ambayo hata sisi inaweza ikatupa moyo wa kutoa malalamiko yetu mengine. Lakini mimi leo nimefanyiwa kitu, nimekuja nimetoa taarifa, lakini yule ambaye nahisi atakuwa ni msaada wangu anakuja anipi support yoyote. Muda mwingine hadi tunaenda tunakwazana, inakuwa inaninyima mimi nguvu ya kutoa tena malalamiko yangu.
Tuliagiza kwenye shule zote ziundwe au yaundwe madawati ya ulinzi na usalama wa watoto. Sijui kama madam unafahamu hicho kitu. Ya, tulishaunda madawati, tulishaambia walimu waunde. Sidhani kama kuna sijui kama shule zote zimeunda, lakini tuliagiza mapema tangu mwaka jana. Sasa kazi ya haya madawati ni pamoja na haya mambo ambayo mwanafunzi ameongea. Na katika kuunda haya madawati tulitoa mwongozo kwamba watoto wenyewe wawatafute walimu, wawachague walimu ambao wanaona wao watakuwa wanafanya nao kazi kwa karibu kutunza siri zao.
Kuna baadhi ya walimu au watumishi wanaweza wakafanya haya mambo, labda kuomba au kutaka rushwa ya ngono wakiwa hawajui. Ikigundulika Watapata madhara gani wao kama wao? Kwa hiyo nilichokuwa naomba sasa, yani hizi adhabu ziainishwe kwa maandishi, na maanisha ile documentation.
Kwa sababu wanafunzi wenyewe hawaji kusema, kama mlivyosikia ile swala la kujilengesha ndo kabisa. Unaona, mitihani ikikaribia, mwanafunzi anasema Mungu wangu hapa sijasoma, sasa inakuwaje? Lazima atapita pita, hajifanyishe ehe. Lakini kama sisi chuo chetu maadili yako pale pale, masuala ya mavazi, mwanafunzi ina maana hata akivaa, wanafunzi wengine wanavaa nguo iko maziwa yako juu juu, akienda kwa mwalimu, unajua assignment, mwalimu anaongea anachungulia yale maziwa huko tayari, unaona. Lakini ukiavoid hivyo vitu vidogo vidogo vishawishi, kwa kweli kwa asilimia chache utapunguza.
Kila shule za sekondari na hata za msingi na vyuo pia tunazo klabu zetu za wapinga rushwa. Kama kuna shule ambazo hatujafungua bado, lakini ziko kwenye mchakato. Ni matakwa ya kitaasisi Tanzania nzima, sio Mtwara tu, kwamba lazima tuwe na klabu ya wapinga rushwa katika shule zote za msingi Tanzania, katika shule zote za sekondari Tanzania na hata katika vyuo vyote Tanzania. Sasa labda tutakachokwenda kukiongeza zaidi ni kwamba msisitizo wa kosa la rushwa ya ngono na namna ya kutoa taarifa ndio tuendelee kusisitiza zaidi katika hayo maeneo.
Ni kwa nini tunaongelea sana wanawake na watoto? Kwa sababu hao ukiangalia ndio wahanga wakubwa na ambao ndio wanaofika katika vituo vyetu kutoa taarifa kutokana na matukio ambayo wamefanyiwa. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba wanaume hawafanyiwi vitendo vya ukatili. Naamini wanafanyiwa, isipokuwa hawafiki. Nadhani hiyo inatokana labda na mila na desturi zetu. Mwanaume anaona mimi nikienda kushtaki nimefanyiwa hivi na mwanamke nitaonekana vipi kwenye jamii.
Kijana anapokuwa hafanyi kazi, kwa maana hiyo anakuwa hana uchumi wowote wa kumwezesha kuishi, na ndio maana anaamua kwenda kufanya nini? Kujirengesha kwa mwanamke, kuishi kwa mama mtu mzima, na kitu kama hicho kijamii, kwa mwonekano wa jamii, si hatukikubali eh? Au mnakikubali jamani? Kwa yule anayejirengesha kwa kukosa nini? Kufanya kazi.